Nyumba haiwezi kukaa miaka mitatu hii inajengwa tu, na mradi unapochukua siku nyingi, kwa vyovyote vile engineer lazima utaongeza gharama.
Mbunge wa jimbo la Kavuu mkoani Katavi, Geofrey Pinda, amechukizwa na ucheleweshaji wa mradi wa nyumba za walimu zinazojengwa maeneo mbalimbali ya kata ya Kasansa Halmashauri ya Mpimbwe. Pinda ameyasema hayo mara baada ya kutembelea na kukagua maendeleo ya ujenzi wa nyumba ya walimu katika shule shikizi ya Kavuu na sekondari ya Kasansa na kubaini uzembe katika utekelezwaji wa miradi hiyo. Amesema katika shule shikizi ya Kavuu serikali imetoa shilingi milioni 50 kwa ajili ya kujenga nyumba za walimu, ambapo kukamilika kwa nyumba hizo kutasaidia kutatua changamoto ya walimu wanaoishi nyumba za kupanga zilizo mbali na eneo la shule wanazofundisha.
Pale tumeleta milioni 50 kwa ajili ya kujenga nyumba ya walimu. Tumetoa muda mfupi nyumba ile imemalizika. Na nimemwomba mwenyekiti wa halmashauri ambaye ni diwani wa eneo hili kuhakikisha pale tunapafuatilia kujua ni uzembe mkubwa. Tumeleta hela hapa 2022 zimekuja wakati ule tunajenga madarasa ya Mama Samia, mpaka leo ina asilimia 60 na ngapi? 65 sijui. Nyumba ambayo inatakiwa kuisha haraka, yani tungekuwa saizi walimu wanafurahia. Tunapoleta tena shule ile haijajulikana hata serikalini. Tumeililia huko, tumetafuta hela, tumeleta. Halafu bado tunacheza cheza pale katika kuimalizia. Kwa hiyo nimemuomba mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri vyombo vyake vitumike vizuri kwa ajili ya kusimamia ujenzi ule uishe haraka. Kwa sababu walimu wanapopata nyumba zenye mazingira nafuu, hata akili zao kuwapa watoto zinakuwa rahisi kuzitoa.
Katika mradi huu wa ujenzi wa nyumba za walimu Twin One, nguvu za wananchi zimetumika ni shilingi 500,000 kwa ajili ya kusogeza tofali na kubeba mchanga. Mheshimiwa Mbunge, zifuatazo ni changamoto zilizopatikana katika hatua ya utekelezaji wa mradi huu, ikiwemo mafuriko yaliyokikumba kijiji cha Ziwasungu, kwani ikawa ni shida kufikisha vifaa eneo husika.
Zifuatazo ni changamoto zilizopatikana katika hatua ya utekelezaji wa mradi huu, ikiwemo kuhamahama kwa eneo la kujengea nyumba za walimu, mabadiliko ya mara kwa mara ya bei na kuongezeka kwa bei ya usafirishaji. Hivyo changamoto hizi zimesababisha mradi huu kutokukamilika kwa 100%.
Okay, yani ni kwamba kwa hapa chumba tunapanga kwa shilingi 25,000 kwa mwezi. Kwa hiyo lakini pia bado kuna changamoto, hakuna maji, hakuna umeme. Serikali ninaiomba walau ituongezee, itukimbizie ule mradi wa nyumba, lakini tukimbizie pia mradi wa maji, lakini pia na umeme, tunaomba umeme watufikishie huku.
Swaum Katambo, Daily News Digital.